Bwana, leo isiwe ni siku ya kawaida. Mwambie Bwana, ninaomba siku ya leo na isiwe ni siku ya kawaida. Oh yes Lord, oh yes my Father. Ninakuabudu Bwana wa rehema. Ninakubariki Mungu usiyeshindwa. Ninakulilia Bwana wa majeshi. Ombi langu ni kwamba ukaguze moyo wangu. Ombi langu Bwana ni kwamba utakwenda kunisaidia. Ya kwamba Bwana utakwenda kugusa maisha yangu. Ya kwamba Bwana utakwenda kunitembelea siku ya leo. Bwana, mkutano wa leo na usiwe ni wa kawaida. Ninaomba Bwana mbingu zako zikafunguke. Naomba Bwana ukasemezane na moyo wangu. Naomba Bwana ukaguze roho yangu Bwana. Naomba Bwana ukanitembelee. Naomba Bwana ukanisaidie Jehova. Naomba Bwana ukaniwezeshe Adonai. Ninaomba Bwana ukaguze moyo wangu. Ninakulilia Adonai. Ninakuheshimu Jehova Nisi. Ninakuheshimu Jehova Lai. Repuza kataya mazeka. Mapuzi yanderebokota rabayande. Mlilie Bwana, mlilie Bwana. Mlilie Bwana kila mahali unanipata, mlilie Bwana. Mwambie siku ya leo isiwe ni siku ya kawaida. Isiwe ni siku ya kawaida Jehova. Shalabalabalabakatalabaketariba. Endereboshakatariba kazika inda. Lemaza kata yantele balabaketa. Riantele bikopinda ribo shalaba. Hey, my God. Yes, Lord. Yes, Lord. Na niwezi ningwendete mwiye. Na niwezi ningwendete Yehova. Ninatamani kutembelewa na wewe Bwana. Ninatamani kuhudumiwa na wewe Bwana. Kupatikane Bwana msaada wako siku ya leo. Baba yangu nakupenda. Baba yangu nakupenda. Baba yangu nakupenda. Baba yangu nakupenda. Baba yangu
Ninakupenda. Baba yangu ninakupenda. Baba yangu ninakupenda. Baba yangu ninakupenda.
Na moyo wangu wakulilia.
Moyo wangu
wakulilia. Moyo wangu wakulilia.
Moyo wangu
wakulilia. Nimekuja nikutafute.
Nimekuja nikutafute. Nimekuja nikutafute. Nimekuja nikutafute.
Na nimekuja nikutafute.
Nimekuja nikutafute. Nimekuja nikutafute. Nimekuja nikutafute.
Nimesikia wapatikana. Nimesikia
wapatikana. Nimesikia wapatikana.
Ula mashini.
Nimesikia wapatikana.
Nimesikia umeniita.
Nimesikia umeniita.
Nimesikia
umeniita. Nimesikia umeniita.
Nimesikia umeniita.
Nimesikia umeniita.
Nimesikia
umeniita. Nimesikia umeniita.
Baba yangu ninakupenda.
Baba yangu ninakupenda.
Baba
yangu ninakupenda. Baba yangu ninakupenda.
Baba yangu ninaitana.
Baba yangu ninaitana. Baba yangu ninaitana. Baba yangu ninaitana.
Nimeamua nikutafute.
Nimeamua nikutafute.
Nimeamua
nikutafute. Nimeamua nikutafute.
Nimeamua nikuabudu.
Nimeamua nikuabudu.
Nimeamua
nikuabudu. Nimeamua nikuabudu.
Nimeamua nikuabudu.
Nimeamua nikuabudu.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Yes Lord.
Nimeamua.
Yes Lord. Inua tu mikono yako mwambie Bwana, ninakuabudu. Baba, ninakubariki. Baba, ninakutukuza. Ninainua jina lako Bwana. Ninalibariki jina lako.
Ninaliinua, ninalipenda jina lako Bwana wa majeshi. Ni nani mwingine aliye kama wewe Adonai? Mbingu ni zako, uwezo wote ni wako, mamlaka yote ni yako, heshima yote ni yako Bwana. Ninakuabudu, ninakuinua, ninasema ni asante. Asante maana ninajua siku ya leo unaenda kunitembelea. Asante maana siku ya leo unaenda kuniponya. Asante maana siku ya leo unakwenda kunifungua. Asante maana siku ya leo unaenda kunibariki. Asante maana siku ya leo unaenda kutenda jambo jipya hata katika maisha yangu. Thank you, King of Glory. We bless you. We glorify your name. Hallelujah. In Jesus' name. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya siku ingine nzuri kama ya leo. Ni Saturday iliyo na neema na msaada wako mwingi ambao Bwana ninajua ya kwamba unakwenda kututembelea, unaenda kuzungumza nasi, unaenda kutuhurumia, unaenda kuachilia neema yako, unaenda kuachilia upendo wako katika maisha yetu, unaenda kuachilia ushirika wa Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, tunapoanza ibada hii na tunapoendelea, ninaalika Roho huyo huyo wako Mtakatifu akatuongoze, akatupe maneno ya kunena na maombi ya kuomba katika hii madhabahu, na hata akapata kutusaidia kufanya jambo lolote ambao Baba wa mbinguni litafutia uwepo wako katika hii madhabahu. Baba wa mbinguni, tunaalika nguvu zako tena kwa ajili ya kudistract and disorganize the plans of the enemy across the nations of the world na across kwa neema na kwa watu wengi ambao wanatupata siku ya leo, ya kwamba Bwana, watu wengi wataenda kuhudumiwa na hii mafuta, watu wengi wataenda kuguswa na hii neema, watu wengi wataenda kukombolewa, watu wengi wataenda kuona upako wako katika maisha yao, na anga za watu wengi zitaenda kupata afueni siku ya leo, maana Roho wako Mtakatifu ataenda kutusaidia. Tunatubu dhambi na makosa yetu yote Bwana, ukatutakase kwa damu ya Yesu Kristo. Kubali sadaka zetu katika hii madhabahu, sifa zetu katika hii madhabahu, Baba wa mbinguni, vipawa vyetu katika hii madhabahu, zikavutie upako mzito katika hii madhabahu, katika jina la Yesu. Tunashika nguvu za giza, mashetani, utawala wa giza, maroho ya angani, nchi kavu na baharini, madhabahu za mashetani tunazivunja vunja siku ya leo, na tunafungua mateka, tunawaweka huru. In Jesus' name we pray and we believe. Amen.
Amen. Amen.
Unganisha mikono yako pamoja katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Na ukiwa hapo hapo, ningependa upate kuingia tu kwa kipochi chako, tumtolee Bwana sadaka za madhabahuni, sadaka za kualika uwepo wa Bwana, sadaka za kualika uwepo wa miujiza, sadaka za kualika anga mpya katika madhabahu haya. Amen.
Amen.
Alafu inue sadaka yako juu. Wale wanatupata katika mitandao na sehemu yoyote unatupata, namba ya simu wanakuwekea hapo, unaweza kujiunga na hii madhabahu tunapotoa sadaka za madhabahu. Wale watu huwa wanatembea na Mungu ni wale watu wanajua vile Mungu anatembeanga, ni wale wamejua njia zake, ni wale wanajua jinsi ya kumtafuta. Kwa hivyo tunapotoa sadaka zetu katika madhabahu tukianza ibada, ni ishara ya kwamba matatizo yetu yote tumeyaweka katika hizo sadaka, na tunapozileta katika hii madhabahu, chochote ambayo ni changamoto katika maisha yetu kinaenda kuchomwa na hii madhabahu na tunaenda kuwekwa huru. Inua sadaka yako juu, sema: Bwana Yesu, hii ni sadaka ya madhabahu, na ninapoinua madhabahu yangu siku ya leo, ninaomba mkono wako wa rehema na mkono wako wa neema ukawe juu ya maisha yangu, na chochote ninapitia, ninaamini kabisa ninaposongesha sadaka hii kwa madhabahu, ninapogusa madhabahu siku ya leo, nguvu za madhabahu zinaenda kunihudumia, zinaenda kuhudumia maisha yangu, zinaenda kuhudumia nyumba yangu, zinaenda kuhudumia chochote ambacho nafanya, na kila magonjwa na mashetani na vifungo na balaa na mikosi inaenda kuteketea, kwa sababu ninapeleka sadaka katika madhabahu ya moto.
Hii ni sadaka ya madhabahu. Na ninapoinua madhabahu yangu siku ya leo, naomba mkono wako wa rehema na mkono wako wa neema kawe juu ya maisha yangu, na chochote ninapitia, ninaamini kabisa ninaposongesha sadaka kwa madhabahu, ninapogusa madhabahu siku ya leo, nguvu za madhabahu zinaenda kunihudumia, zinaenda kuhudumia maisha yangu, zinaenda kuhudumia nyumba yangu, zinaenda kuhudumia chochote ambacho na kila magonjwa na mashetani na vifungo na balaa na mikosi inaenda kuteketea, kwa sababu ninapeleka sadaka katika madhabahu ya moto.
Asante Yesu kwa kuipokea sadaka yangu.
Asante Yesu kwa kuipokea sadaka yangu.
In Jesus name.
In Jesus name.
Kimbia kwa madhabahu uweke sadaka yako mahali hapo hapo kwa madhabahu. Mungu akubariki. Wale wako katika online, Namba yetu ya kuweka sadaka ndio hiyo hapo katika screen yako, na Mungu akubariki sana. Amen and amen and amen. Alafu God bless you so much Stanley, tunapata sadaka yako kutoka mahali unatupata. God bless you so much. Na tukiwa hapo, ningependa tuunganishe mikono yetu tunapojiunga na Radio Mangelete kwa ajili ya wasikilizaji wengi sana ambao wanaenda kutupata siku ya leo. Okay, tunapopeleka signal studioni zetu za Radio Mangelete. Please, can you appreciate our listeners all over the world?
Hallelujah.
From Radio Mangelete, you can do better than that.
Hallelujah.
Asante sana Radio Mangelete kwa kutuweka online katika mitambo yenu siku ya leo. Asante sana kwa a media, I mean, a technical team ambayo iko pale na ku receive signal yetu, na kwa sababu ya watangazaji wa pale na management yote, Mungu akapate kubariki radio hiyo na ikapate kuenda Kenya mzima, na Mungu akabariki hata wasikilizaji wetu wa radio. Amen. God bless you so much in Jesus name. Unaweza ukapata nafasi yako uketi na Mungu akubariki. Amen.
Amen.
Kwa dakika za kuhesabu sana, kumbuka leo ni deliverance service na ni ibada ambayo huwa tunakuja kupambana na hali ambayo imekuwa ikipambana na wewe.
Amen.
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 Kumbuka nyumba hii tunakuanga na ibada kutoka Monday all the way to Friday ambayo inaanzanga saa 6 mchana mpaka saa 8. Sisi hapa Kings Love Ministry tuna ibada kila siku, maana tunataka kumuona Mungu kila siku.
Amen. Amen.
Aha. Amen.
Amen.
Sisi hatuna ule Mungu wa Jumapili tu Jumapili. Tuna Mungu wa kila wakati.
Amen.
We want to see God.
Amen.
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 So tuna ibada kutoka saa 6, I mean kutoka Monday to Friday inaanza saa 6 za mchana mpaka saa 8, na tuna ibada ambayo huwa inaanza Saturday ambayo ndio tuko saa hii, na ni ibada ya deliverance, nayo inaanza saa 3 asubuhi na tunaelekea mpaka mida ya saa 6, na tuna ibada zetu za Jumapili ambao zinaanza saa 2:30 asubuhi.
Amen. Amen.
Amen. Kwa hivyo kama unatupata ukiwa hapo nyumbani, unaweza kuchagua ni service gani ambayo utapendezwa nayo, na ukija hapa Mungu atakubariki.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mara ingine tena, appreciate Jesus, King of Kings and the Lord of Lords. You can do better than that, somebody.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Kwa hivyo Mungu akubariki sana kabisa. Na next Saturday itakuwa ni ibada kali sana katika hii madhabahu, na itakuwa ni sadaka, I mean itakuwa ni ibada ya kunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu. Na siku hiyo tutakuwa tukikabiliana na madhabahu za damu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Madhabahu na maroho ambayo inatumia issues za damu katika familia ya kwenu na kukufuata kila mahali.
Uh-huh.
Kwa hivyo next Saturday, don't miss that service, it will be amazing. Na tutakuwa pia tunakunywa damu ya Yesu Kristo na kumega mkate ambao ni mwili wa Kristo.
Amen.
Amen. Deliverance of the arrested stars, kukombolewa kwa nyota ambao zilishikwa mateka.
Amen.
Deliverance of the arrested stars or stolen stars.
Amen.
Baba, ninakubariki kwa sababu neema ile iko katika hii madhabahu inaenda kufungua nyota za watu.
Amen.
Ninakubariki kwa sababu ujumbe huu unaenda kufungua nyota za watu.
Amen.
Ninakubariki maana ujumbe huu unaenda kufungua destiny nyingi sana. Na upako katika hii madhabahu na malaika wako walio katika hii madhabahu wanaenda kukomboa watu wengi sana.
Amen. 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 Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amina.
It is very, very important to understand that everybody is a born star.
Amen.
Kila mtu amezaliwa kuwa na nyota.
Amen.
Everybody, kila mtu dunia hii amezaliwa mtu aliye na nyota, ama ulizaliwa na nyota.
Amen. Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Na kwa nini mtu alizaliwa kuwa na nyota? God intended you to be unique creature, unique person in this world.
Amen.
Mungu alipanga ukuwe mtu very, very unique. Amen.
Amen.
Very, very unique. Mungu alipanga ukuwe na purpose katika hii dunia. Mungu alitaka ukuwe na mtazamo na msimamo na neema.
Amen. Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
God did not create you to come and try life.
Uh-huh.
This world is not a laboratory. Mungu hakukuumba ukuje kujaribu maisha.
Uh-huh.
Kwa sababu hii dunia tuko saa hii sio mahabara.
Sio laboratory.
Amen.
Amen. Sio mahali pa kutest.
Amen.
Mungu alikuumba ukuje kufanikiwa.
Amen.
Mungu alikuumba ukuje kuweka jina nzuri hapa.
Amen.
Mungu alikuumba uwe mtu aliye na ufanisi.
Amen.
Mungu alikuumba uwe mtu aliye na neema.
Amen.
Ninakutangazia katika jina la Yesu.
Amen.
Tunapoendelea na ibada ya leo, kama uko connected na hii madhabahu, ninajua kabisa destiny yako inaenda kuachiliwa.
Aha. Amen. Amen.
Nyota ya maisha yako inaenda kuachiliwa.
Amen.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Yes.
God created you to be unique, and what can only make you unique, it is when your star is shining. When you are shining in the area of your calling.
Amen.
God created you to be unique. All of us, we are unique.
Amen.
God created us to be stars.
Amen.
I pray in the name of Jesus that today kila mahali walipeleka nyota yako inaenda kuachiliwa.
Amen. Aha.
Leo nimekuja kufungua nyota zaidi ya milioni 1.
Heartily. Amen.
Kama unajua nyota yako iko hapo, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
You know, God created us to be very unique, very peculiar people. But what amazes me is a man spends entire years that God has given him to be on this world trying to discover who he is, trying to discover the area of his calling.
Amen.
Yaani mtu anazaliwa, anakaa miaka hiyo yote akijaribu kutafuta nyota yake ni laini gani.
Aha.
Amen.
Amen.
Anajaribu hapa, haiendi, anajaribu hapa, haiendi, anajaribu hapa, haiendi, anajaribu mpaka anakuja kuondoka dunia hii bila kujua nyota yake iko wapi.
Aha.
Leo na kuunganisha na nyota yako.
Amen.
Nasema leo na kuunganisha na nyota yako.
Amen.
Kama uko tayari sema napokea nyota yangu.
Napokea nyota yangu.
Hallelujah.
Amen.
Your star is what makes you to shine.
Amen.
This world is full of darkness. Nthi yusuwe ni kibindu. Hii dunia imejawa na giza. Sio hii giza ati unaonanga ya usiku. Imejawa na confusion. Na watu wengi sana, they are totally confused with this life.
Amen.
They don't even know what they want to do. Amen.
Amen.
Mpaka wanafika mahali hata kazi ile wanataka ni kazi yeyote. They are confused. They don't know where their star is.
Amen.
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 This world is full of darkness. And what can make you to shine in this world is when your star is active in your life.
Amen. Amen.
When your star is active in your life.
Amen.
I pray in the mighty name of Jesus. Ya kwamba hakuna mtu ananipata siku ya leo will be starless in Jesus' name.
Amen. Uh-huh. Amen.
Every one of you right now, I command your star to shine.
Amen. Amen.
I command your star to shine.
Amen.
Somebody say, my star must shine.
My star must shine in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Your star is the area, is what makes your life to progress.
Amen.
Is what makes your life to advance.
Amen.
Is what makes your life to have breakthrough.
Amen.
Nyota ndio inasababishanga maisha ya mtu iendelee.
Amen.
Maisha ya mtu iadvance.
Amen.
Maisha ya mtu ikuwe na breakthrough.
Amen.
Am I talking to somebody? Kwa hivyo wale mmeingia nyumba hii ama mnanipata kwa YouTube ama kwa Facebook ama kwa radio na maisha yenu haiendelei, andika kuanzia siku ya leo maisha yako itaanza kuendelea.
Yes. Amen. Uh-huh. Amen.
Utaanza kusonga mbele in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Biblia inasema kitabu cha John 10:10 ya kwamba shetani ni mwizi, alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Amen.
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 Kwa hivyo kitu kimoja ambayo shetani, mahali shetani huwa anaweka attack kwako mara ya kwanza ni wakati unazaliwa.
Uh-huh.
Huwa anataka kukuua kabla hujazaliwa.
Amen.
Akimaliza kuona ya kwamba imeshindikana, anaweka attack kwa nyota yako.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Anaweka attack kwa your star.
Amen.
Maana anajua akimaliza kuconfuse your star, akimaliza kuiba nyota yako, hata soma ufike wapi, utasoma na bado utakuwa mtu useless.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Amen. We have people who have degrees, not one, not two, not three, but they wanasurura surura huku.
Amen.
Wamejaribu kusoma wakifikiri masomo itawasaidia, na ni kweli masomo ni mazuri maana tumesoma.
Amen.
Lakini masomo iweze kukusaidia bila nyota.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Tuna watu ambao wana elimu, watu ambao wana majina, lakini ukiangalia maisha yao inaenda ni kama it has no meaning.
Amen. Uh-huh.
Because their star is not shining.
Amen.
They have not even discovered their star.
Uh-huh.
It is a tragedy to live a purposeless life in this world.
Amen.
I'm telling you. It's a tragedy, ni ajali kubwa kuishi maisha ambayo haina mwelekeo.
Amen. Uh-huh.
Na ni nyota ambayo inakupatianga mwelekeo.
Amen.
Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu ya kwamba shetani aliyeiba nyota yako anaenda kuiregesha siku ya leo.
Amen. Aha. Amen.
Wachawi ambao waliiba nyota yako wanaenda kuregesha siku ya leo katika jina la Yesu.
Aha. Waregeshe. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.
Na ile dunia ingine ambao ni ya watu ambao hawamwamini Kristo walijua mambo ya nyota. Amen.
Amen.
Na ndio wako na watu ambao wanaitangwa watu wanaenda, watu ambao wanatambua nyota, wanaenda kuchunguza nyota ya mtu.
Uh-huh.
Amen. Believe me or not.
Amen.
Believe me or not. Wewe ambao unanipata ama unanisikiza, kuna mtu alienda kwa mganga mahali, kuna waganga na wachawi kazi yao ni kushughulikia nyota.
Amen.
Na kuna mtu alienda kuuliza nyota yako ni nini?
Aha.
Maana wanajua hawawezi wakakukamata kama hawajakamata nyota.
Aha. Amen.
Ndio hiyo dunia ingine tuna watu wanaitwa astrologers.
Amen.
Sema astrologers.
Astrologers.
Ama astronomers.
Astronomers.
Astrologer and astronomers.
Amen.
People who have ability to detect or to understand a star of a person.
Amen.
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 Wasomaji wa nyota, astrologers. Wanaitwa tena stargazers. Watu ambao wana uwezo wa kukuangalia wewe bila kujua, wanakuangalia na wanajua nyota yako na wanaikamata.
Amen.
Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Watu ambao wanaweza wakaangalia kama mtoto kadogo kako standard 1 ama standard 2, wanakaangalia wanajua nyota ya huyo mtoto ni nini, wanaikamata, wanaimanipulate, wanaichukua, wanaiweka kwao.
Amen. Amen.
Leo yeyote alikukamatia nyota anaenda kuiachilia.
Aha.
Hii madhabahu imeleta fujo katika ulimwengu wa rohoni.
Aiachilie. Amen.
Nasema hii madhabahu inaleta fujo, fujo katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen.
Ibada ya leo sio ibada ya watu wa kawaida, ni ya watu ambao wameamua nyota zao ziachiliwe, watu ambao wamechoka na kuishi maisha ya kawaida, watu ambao wamechoka kuishi maisha ya giza, watu ambao wako tayari kuona nyota yao ikiachiliwa.
Amen. Amen. Aha. Amen. Amen.
Nimetumwa na Bwana wa majeshi, amenipa mamlaka katika jina la Yesu ya kwamba nikapate kufungua nyota za watu.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo aliyekukamatia nyota, hii madhabahu inaanzisha fujo, inaanzisha vita, inaanzisha makabiliano.
Amen. Aha. Amen. Amen. Amen.
Aliyekuibia nyota, every demonic astrologer, astronomer, stargazers, wherever they are, may fire attack them, may fire destroy them, may fire humiliate them, may fire kill them in the mighty name of Jesus.
Aha. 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 Fire. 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 Amen.
Kama unaamini sema fire. Pigia Yesu makofi mazuri.
Fire. Hallelujah.
Watu ambao wanaitwa astrologers, astronomers, stargazers. Am I talking to somebody?
Yes.
Isaiah 47 verse 13. Scripture ambayo ninaipenda sana. All the counsel you have received has only worn you out. Let your astrologers come forward. Those stargazers who make prediction month by month. Let them save you from what is coming upon you. Huyo ni Mungu anaongea. Anasema ya kwamba na wafahamishwe hao wasomaji wa nyota walioibia watu wa Mungu nyota.
Amen.
Hey my God. Ya kwamba kuna makabiliano inakuja.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu biashara zao zinaendelea kwa sababu walikamata nyota za watu.
Aha.
Kuna watu ndoa zao zinaendelea kwa sababu walikamata nyota za watu.
Am I talking to somebody?
Yes.
Think about this. Kuna mtu anazunguka huku hajaoa na hajaolewa, lakini nyota ya ndoa ilichukuliwa na mtu mwingine.
Aha.
Na wanajua na wanaelewa.
Amen.
Na wanakuonanga ukihangaika.
Aha.
Na wanajua wao ndio wanatumia nyota yako.
Aha.
Leo ninawafilisisha.
Wafilisike.
Nasema leo nawafilisisha.
Wafilisike.
Kuna watu wako na tubiashara.
Aha.
Na wanajua wanatumia nyota za watu.
Aha.
Nasema hiyo tubiashara inaenda kufungwa.
Ifungwe.
Inaenda kufungwa.
Ifungwe.
Inaenda kufungwa.
Ifungwe.
Sema aliyenikamatia nyota.
Aliyenikamatia nyota.
Aiachilie by fire.
Aiachilie by fire.
In the name of Kuna watu wana elimu na wanajua ile elimu wako nayo.
Jesus. Aha.
Walikamatia mtu mwingine nyota ya kusoma.
Aha.
Ndio wao wasome.
Aha.
Wewe unahangaika hangaika hapa.
Aha.
Na masomo ya chini.
Aha.
Na kuna mtu mahali alichukua kitabu chako ulipokuwa shuleni.
Aha. Aha.
Alichukua kitabu chako.
Aha.
Alichukua masomo yako.
Aha.
Nasema mahali walipo.
Aha.
Hii madhabahu inainua fujo.
Amen.
Hii madhabahu inainua vita.
Vita.
Sema kila mtu ambaye alinikamatia nyota.
Kila mtu ambaye Alikamatia nyota.
Fire is on you.
Fire is on you.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Am I communicating to somebody?
Yes.
It's very important to understand ya kwamba your star can be stolen.
Amen.
Your star can be manipulated. Your star can be dimmed. Your star can be stolen. Your star can be diverted.
Aha.
Amen.
Amen.
Your star can be stolen. Your star can be dimmed. Inaweza ikazimwa.
Aha.
Ukue tu uko nayo lakini imezimwa.
Aha.
Haina mwangaza. Your star can be stolen.
Amen.
Your star can be shot down.
Aha.
Wanaweza wakaipiga iteremke chini.
Aha.
Astrologers, stargazers, warogi na wachawi ambao wana ujuzi wa kindoto.
Amen. Aha.
I mean wa kinyota.
Amen.
Tunawakamata siku ya leo.
Wakamatwe.
Nasema tunawakamata siku ya leo.
Wakamatwe.
Tunawakamata siku ya leo.
Wakamatwe.
Na ndio unaweza kuona sometimes unafika mahali unaanza kupata breakthrough.
Aha.
Unapata breakthrough, unapata breakthrough inaongezeka. Over suddenly inaanza ku grow cold.
Amen. Aha.
Inaanza kuzimwa.
Aha.
Maana they can dim your star.
Amen.
Am I talking to somebody?
Talk it to me.
Your star can be ministry.
Amen.
Your star can be preaching.
Aha.
Your star can be business.
Amen.
Your star can be education.
Amen.
Your star can be career.
Amen.
Your star can be investment.
Amen.
Oh my God, am I talking to somebody here?
Talking to me.
Nimekuja kufungua nyota zaidi ya milioni 1.
Fungua.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
You need to understand you can have more than 50 stars.
Amen.
Unaweza kuwa na nyota nyingi.
Amen.
Uwe na nyota ya biashara, nyota ya huduma, nyota ya masomo, nyota ya kupata magari.
Amen. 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 Amen.
Nyota, oh my God.
Amen.
Am I communicating to somebody here?
Yes.
Unaweza kuwa na nyota nyingi.
Aha.
Kwa hivyo ninapoongea kuhusu kufungua nyota, sio kufungua nyota moja.
Amen. Aha.
Multiple.
Amen.
Multiple.
Amen.
Multiple.
Amen.
Na kuambia kuna mtu ataondoka nyumba hii.
Amen.
Ataenda kung'ara.
Amen.
Ninaona mtu akiondoka nyumba hii anaenda kupenya.
Amen. Amen.
Ninaona mtu akiondoka nyumba hii, mbingu za Bwana zitamkumbuka.
Amen. Amen.
Ninaona mtu akiondoka nyumba hii, nyota ya harusi itapatikana.
Aha. Hallelujah.
Nyota ya biashara itapatikana.
Amen.
Nyota ya elimu itapatikana.
Amen.
Nyota ya kufanya kazi itapatikana.
Amen.
Nyota ya huduma itapatikana.
Amen.
Nyota ya kuwa na hela itapatikana.
Amen.
Nasema nyota.
Amen.
Nyota.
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 Kama unaamini sema yes.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mtu anaweza kuwa na nyota nyingi, si moja.
Amen.
Unaweza kuwa na nyota nyingi.
Amen.
Ndio kila mahali unataka kufanya, nyota inakuangazia.
Amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
In the mighty name of Yeshua Amasiah.
Amen.
Ola makozakatalaba.
Amen.
Yela makatalabalaba.
Amen.
Na kuambia siku ya leo, kila mchawi alikukamatia nyota, tutamjulia hapa.
Amen. Aha. Amen.
Na namba yake ya simu, namba ya kitambulisho, namba ya huduma, namba.
Ijulikane. Ijulikane. Ijulikane.
Ah!
Aha.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am Am I talking to somebody here?
Yes.
Your star can be arrested.
Amen.
Your star can be stolen.
Uh-huh.
Your star can be diverted.
Amen.
Your star can be manipulated.
Uh-huh.
Your star can be dimmed.
Amen.
Tumoja asema amina. Na ni mpaka upate mhubiri aliye na revelation.
Amen. Amen.
Revelation ya kufungua nyota.
Amen.
Maana nimeona nyota yangu ikifanya kazi.
Amen.
Nimekuja kuambia mtu aliyo hapa, nyota yako itafanya kazi.
Aha. Amen.
Nimeona nyota ya huduma yangu ikifanya kazi.
Aha.
Nasema nyota yako itafanya kazi.
Amen.
Huyu Mungu ambaye ananisaidia ndio nimekuja kumleta kwako.
Amen.
I pray in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Allow my God to be your God.
Amen.
Allow my God to be your God.
Hayala.
Allow my deliverer to be your deliverer.
Amen.
Allow my redeemer to be your redeemer.
Amen.
Let my God be your God. Your life will never remain the same again.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema yes. Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes. Hallelujah.
Wangapi wanajua nyota yako inaachiliwa leo?
Amen.
Wangapi wanajua nyota inaachiliwa?
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Kuna kitu kinakula watu na ni lazima tuelewane. How comes wakati mlikuwa shuleni ulikuwa unaanza kuangalia wanafunzi, unaona watoto wadogo, lakini all of them they have different abilities.
Aha. Amen.
Kuna tule tunacheza football, kuna tule tunacheza volleyball, kuna tule tunakimbia marathon.
Uh-huh.
Yaani kila mtu alikuwa na kitu cha kufanya. Tule hatuchezi football, tulikuwa tunakima liso vizuri. Unaona ya kwamba kama msichana huwezi ukatoa kwa liso, kana luka zote akaangushi, kana luka zote.
Amen. Amen.
Everybody is unique.
Amen.
Everybody has something unique.
Amen.
Kila mtu, oh my God.
Amen.
Na ndio serikali hata siku hizi imetambua, ikajua ya kwamba kila mwanafunzi ni unique.
Uh-huh.
Na ikasema wanafunzi wote waende shuleni.
Amen.
Na wakimaliza form 4, wale hawakupita kwenda university waende TVET, waende Technical Training Institute.
Amen. Amen. Amen.
Maana wamekuja kurealize kila mtu ako na kitu unique. Si kwa sababu ati sikuwa najua hesabu ati mimi ni useless.
Uh-huh.
No, I have something better I can do. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Sisi wote hatuwezi tukaingia kwa elimu.
Uh-huh.
Sisi wote hatuwezi tukafunga matai kwa maofisi.
Uh-huh. Uh-huh.
Wengine ni wajenzi, wengine ni mainjinia, wengine ni wanabiashara.
Amen. Amen. Amen.
Am I talking to somebody? Na serikali imeanza kutoa hiyo kusema ya kwamba watoto wote wapelekwe TVET, waende wasome.
Talk to me. Amen.
Kwa sababu wamekuja kurealize everybody has something unique.
Amen.
Si kwa sababu ati nilifeli shuleni ati hiyo ndio kufeli katika maisha.
Aha. Aha.
Nimekuja kuondoa roho ya failure in your life.
Ondoa.
You are not a failure.
Amen.
You are not a failure.
Amen.
You will still make it in Jesus' name. I say you will make it in Jesus' name.
Amen.
You will make it in Jesus' name.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema my star must shine.
My star must shine.
Na leo tutafanya maandamano makali hapa. My star must My star must My star must My star must Hallelujah.
Shine. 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 Amen.
Unganisha mikono yako, mpe Yesu glory nzito kabisa.
Hallelujah.
Kitabu kile cha Matthew chapter 2 verse 1 to 2. I'm talking about arresting, I mean delivering your star, kukomboa nyota yako. Shetani na maajenti wake, they are mad against you. And what they want to do is to steal your star.
Uh-huh.
Because the moment they steal your star, hata wakikuachilia huku bila kufanyia kitu kingine yoyote, your life is like nothing.
Amen.
Amen. Your life is nothing as long as there is no star in your life.
Amen.
Your life is nothing. Hata wakakuachilia ukae miaka 500, your life is nothing. Utatembea tembea huku hakuna kitu utaiona kizuri, maana your star has been stolen. The devil is mad against your star. Oh my God.
Amen.
Oh my God. I don't want to care about the attitude of the devil.
Amen. Aha.
What I know is my star will shine.
Amen.
Your star will shine. I don't care the attitude of witches.
Amen. Aha.
They will see you driving. They will see your wedding.
Amen.
They will see your graduation.
Amen.
I don't care about their attitude.
Amen. Aha.
I care less about their attitude.
Aha.
What I know is my star will shine.
Amen.
Nyota yangu inaenda kung'aa.
Amen.
Ah! Am I talking to somebody?
Ah. Yes.
Ukiondoka nyumba hii usibabaishwe na watu watasema nini.
Aha.
Wapatie mambo ya kuongea.
Amen.
Wakati biashara yako inasonga, wakati ndoa yako inaendelea.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema yes, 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 yes.
Yes, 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 yes.
Hallelujah.
Amen.
Matthew chapter 2 verse 1 to 2 inasema, and now, Matthew chapter 2 verse 1 to 2. Now when Jesus Was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king. Behold, there came wise men from the east of Jerusalem, saying, "Where is he that is born King of Jews?"
Amen.
You are born a king.
Amen.
Unaona Yesu anazaliwa, lakini wanasema ako wapi aliyezaliwa mfalme?
Amen.
Kila mtu anazaliangwa na nyota.
Amen.
Na kuregeshea nyota.
Amen. Amen.
Inaendelea kusema, for we have seen his star in east and we have come to worship him. We have seen, wakati alikuwa anazaliwa tumeona nyota.
Amen. Amen.
Tumuia aseme amina.
Amina.
For we have seen the star, tumeona nyota.
Amen.
Alipokuwa anazaliwa tumeona nyota. Na ukiendelea kusoma Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanaona ile nyota ilienda kutua juu ya ule mtoto.
Amen.
Ulipozaliwa kuna nyota ilitua juu yako.
Amen.
Swali ni ilienda wapi after that?
Ilienda.
Ulipozaliwa kuna nyota. Hawa watu wanaitwa wise men. They were not Christians. In actual sense they are from the kingdom of Babylon. They were Babylonians.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Babylonians were not Israelites. They were not Jews. Amen. In actual sense, they were enemies of Jews.
Amen. Mm-hmm.
They were enemies of Christians. But they were able to see a star in Israel.
Amen. Amen.
Kuna wachawi wanaweza kuona kile umebeba.
Aha.
Kuna warogi wanaweza kuona kile umebeba.
Aha.
Maandiko inasema ya kwamba waliona nyota na wakajua ya kwamba huyo mtoto amezaliwa ambaye ako na siku moja ama siku mbili, wakajua atakuja kuwa mfalme.
Amen. Amen.
Kuna watu walikujua utakuja kuwa nini.
Aha.
Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Kuna watu walikujua ulipokuwa unazaliwa utakuja kuwa nini.
Aha.
Hata kama wazazi wako hawakujua na wewe hukujua, lakini kuna hao wanaitwa stargazers.
Amen.
Wanaitwa astrologers.
Amen.
Wanaitwa astronomers.
Amen.
They knew. They saw the star. Na maombi yangu ni leo Mungu anisaidie nijue ni nani aliona nyota yako.
Amen. Amen.
Ni nani aliona nyota yako?
Amen.
Na ni nini alikuwa anataka kuifanyia?
Amen.
Na akiiona alikuwa kwa mission gani?
Aha.
Am I talking to somebody?
Yes.
Ndona hii ndata yakui atumitwe no na okite kwikata na mission yake ya emiao na after amiona ekiata nikana tumukamate.
Amen. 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 Egiata. Amen.
I'm talking to Palapakatana Ramazika.
Right people. Amen.
Sema aliyekamata nyota,
Aliyekamata nyota,
aliyenikamatia nyota, awe ako uhai ama alikufa, asikie sauti ya Bwana, aiwachilie nyota yangu.
aliyenikamatia nyota, awe ako uhai ama alikufa, asikie sauti ya Bwana, aiwachilie nyota yangu.
Think about mtu yule alikukamatia nyota, wengine walikufa, alikufa amekamata nyota.
Aha. Aha.
Leo tutaenda kwa hiyo kaburi yake.
Tutaenda.
Nothing is impossible with God. All things are possible with God.
Amen. Amen.
We will go there. We will command them to lose your star, to release your star.
Amen. Amen. Amen.
You will shine in Jesus' name.
Amen.
Mimi nimetumwa tu nihubirie watu walio na imani ya kwamba nyota yako itang'aa.
Amen. Amen.
Distance is not a barrier.
Aha.
Unaweza kuwa unanipata ukiwa Subati.
Aha.
Unaweza kuwa unanipata ukiwa Hemali.
Aha.
Unaweza kuwa unanipata ukiwa Kibwezi.
Aha.
Unaweza kuwa unanipata ukiwa Mdhongoni, ukiwa Mangelete, ukiwa Kadhekani.
Aha. Aha. Aha.
Sijui unanipata ukiwa wapi. Unaweza kuwa unanipata ukiwa Amerika, ukiwa Nairobi ama Mombasa.
Aha. Aha.
Kile ninajua ni kwamba nyota yako inaenda kuachiliwa.
Amen.
Nyota yako inaenda kuachiliwa.
Amen. Amen.
Nyota yako inaenda kuachiliwa.
Amen.
Kama unaamini sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tunakamata maroho ambao ina ujuzi wa kukamata nyota ya mtu.
Mm-hmm.
Tumoja sema amina.
Amina.
Wakasema tumeiona nyota. Mlikuwa mmetumwa na nani mkiiona? Nyinyi ni wachunguzi wa kina nani? Ma CID mlitumwa na nani?
Mm. Aha.
Mmeajiriwa na serikali gani?
Amen.
Ati hiyo serikali ya kuchunguzanga nyota.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Nyinyi sio ukoo wa Israeli.
Amen.
Nyinyi sio makasini wa Mary na Josefu.
Amen.
Nyinyi mmetoka wapi? Mmetumwa na nani?
Aha.
Mlikuwa mnafanya nini?
Mlikuwa mnaangalia nini huko?
Uh-huh.
Ati tumeona nyota. Mulitambuaje hizo nyota zote ziko kwa anga? Mulitambuaje ya Yesu?
Amen.
Kwani mna nini behind? Yaani kwani mnatumia madhabahu gani?
Aha.
Kwani mnatumia uchawi wa aina gani?
Aha.
Hao ndio watu nataka unisaidie leo.
Amen.
Tuwakamate.
Wakamate.
Uachilie roho yako ni kukamatia hao watu waliokukamatia nyota.
Nitaachilia. Aha.
Hatutaendelea kukaa maisha haya tunakaa.
Aha.
Lazima tuone change.
Amen.
Lazima tuone baraka.
Amen.
Lazima tuone miujiza.
Amen.
Lazima tuone tukisonga from one glory to another.
Amen.
Kama unaamini sema, my Father, my God, I pray in the name of Jesus, let my star shine.
My Father, my God, I pray in the name of Jesus, let my Let my star shine.
And let my star shine. My star will shine.
My star will shine.
My star will shine.
My star will shine.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
My God.
Amen.
Walikuwa wanafanya nini? Walitumwa na nani?
Aha.
Nani aliwalipa kuchunguza nyota za watu?
Amen.
Nataka Mungu anisaidie siku ya leo.
Amen.
Nikukamatie waliochunguza nyota yako na kile ambao waliifanyia, na walipoichukua waliipeleka wapi, na nani saa hii anatumikisha hiyo nyota.
Amen. Aha. Walipeleka wapi? Amen.
Nakwambia utasikia majina hapa utashangaa.
Oh yes.
Pala uenda au thoa sindu withia umwana usio utumia your star.
Aha.
Yaani wewe ndio ulikuwa mwanabiashara, imebadilika.
Amen.
Am I talking to somebody?
Talk it to me.
I pray in the name of Jesus.
Amen.
Maisha ibadilike leo.
Amen.
Maisha yako ibadilike leo.
Amen.
Saturday ya leo ni ya kubadilisha maisha.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes, Lord.
Ukisoma hiyo Matthew 2 chapter 2, hiyo 2 tu mstari wa 7, maandiko inasema hivi: Then Herod, when he privately called, then Herod privately called the wise men. He inquired from them diligently what time the star appeared. Nelote aetalandoi
Amen.
na kwa kimbithi. Oh my God, Kikamba inanipotea. Sema pastor, pokea neema ya Kikamba.
Pastor Bokena.
Am I talking to somebody?
Yes.
Then Herod, unaweza kusomea kwa Kiswahili kwa sababu tuna msomaji wa Kiswahili.
Hapo Herode akawaita mafaragani hao wataalamu wa nyota,
Aha. Wataalamu wa nyota. Herode akawaita wale wataalamu wa nyota. Akasemaje?
akawauliza wakati hasa ile nyota ilipotokea
Akawaulizaje? Hey, time ya nyota yangu kutokea inakuhusu nini Herode?
na kuhusu nini?
Hey, time ya nyota ya mtoto kutokea ni kama mtoto kadogo.
Aha.
Herode, inakuhusu nini? Wanajua ya kwamba wanafanikiangwa kupitia nyota za watu.
Aha.
Yeyote anafanikiwa kupitia nyota yako, tunamkamata leo.
Akamate.
Anayechezea nyota ya watoto wako, nyota ya ndoa yako, nyota ya biashara yako, nyota ya maisha mazuri yako, tunaenda kumkamata leo.
Aha. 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 Akamate.
Mtaalamu wa nyota tunamshika mateka.
Akamate. Ashikwe.
Mahali walipo wasikie hii sauti katika ulimwengu wa rohoni, ya kwamba Jesus amekuja kufungua watu wake.
Wasikie. Amen. Amen.
Jesus amekuja kufungua wamama.
Amen.
Jesus amekuja kufungua wazee.
Amen.
Jesus amekuja kufungua ndoa.
Amen.
Jesus amekuja kufungua biashara.
Amen.
Nasema kuna mtu nyumba hii anaondoka na nyota yake.
Amen.
Kama ni wewe sema yes Lord.
Amen. Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
My God, am I talking to somebody somewhere?
Yes.
Daniel chapter 8 verse 9. Daniel chapter 8 verse 9. Tunafungua nyota za watu.
Amen.
Tunafungua nyota za watu. Tunafungua nyota za watu.
Amen.
Nyota lazima zifunguliwe leo.
Amen.
Nyota lazima zifunguliwe.
Amen.
Na si nyota moja. Nimesema mtu anaweza kuwa na nyota nyingi sana.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ndoa ni nyota. Kuna watu saa hii wako kwa ndoa ambao wanajua ni nyota za watu walishika.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Kuna watu saa hii wako kwa kazi nzuri. Tulishika kesi moja hapa, I think last year ama last year but one. Na ilikuwa ni mchawi mmoja, na yule mchawi alikuwa anachukua watu anawaandikisha, alikuwa anafanya kazi kwa kampuni kubwa. Alikuwa anachukua watu anawaandikisha kwa kazi yake. Tumoja, I mean, kwa ile kampuni ambayo alikuwa anafanya kazi. Amen.
Amen.
Akimaliza kukuingiza, si umeingia kwa kazi, yeye ni mkubwa pale. Akimaliza kukuingiza, anachukua ile nyota yako ya kazi, inamfanya anapatiwa madaraka makubwa, na wewe unafutwa.
Amen. Uh-huh. Amen.
Anakuja tena anasema nisaidie na kijana mmoja nimwandikishe kazi. Anapatiwa kijana. Anampeleka huko walikuwa wanafanya kazi. Kijana anaingia kwa kazi. Anamaliza miezi miwili mitatu, ile nyota inatolewa. Amen.
Amen.
Anawekwa ulevi wa kupindukia. Anakunywa, anakosa kuja kazi, anafutwa. Hiyo nyota ule mzee anaongezewa.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu aliona mawenge.
Amen.
Inua mikono yako, sema wanaonisumbua wataona mawenge leo.
Wanaonisumbua wataona mawenge leo.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Leo nataka to deal na wachawi sugu.
Amen.
Wachawi sugu.
Amen.
Wachawi sugu.
Amen.
Wanaotumikisha nyota yako ndio wapatiwe promotion.
Aha.
Wanaotumikisha nyota yako ndio waendelee.
Aha.
Leo tunawakamata.
Wakamate.
Sema wakamatwe.
Wakamate.
Sema my star.
My star.
Anybody using my star, lose my star by fire.
Anybody who's seen my star, lose my star by fire.
Lose my star by fire.
Lose my star by fire.
Fanya mkono wako hivi, sema every demonic evil ant holding my star, wither by fire.
Every demonic evil hand holding my star, wither by fire.
Wither by fire.
Wither by fire.
Sema kila mkono wa uchawi uliyeshika nyota yangu, chomeka na moto, achilia nyota yangu in the name of Jesus.
Kila mkono wa uchawi ulioshika nyota yangu, chomeka na moto, achilia nyota yangu in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inasema hivi kitabu kile cha Daniel chapter 8 verse 9. Daniel chapter 8 verse 9.
Katika mojawapo ya pembe hizo nne paliota upembe mwingine mdogo, ukakua sana kuelekea upande wa kusini mashariki na kuelekea nchini ile nzuri mno.
Aha. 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 Aha.
Upembe huo ulikuwa sana kufikia viumbe vya mbinguni.
Aha. Ati ulifanyaje?
Upembe huo ulikuwa sana kufikia viumbe vya mbinguni, ukaziangusha chini baadhi ya nyota na kuzikanyanga kanyanga.
Aha. Aha. Iya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema akaona upembe mwingine, na ule upembe ulipaa katika viumbe vya mbinguni ambazo ni nyota, na ulianza kuzipiga.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Hebu sikia Kiingereza vile inasema. Inasema hivi, Daniel 8 verse 9. And one of them came forth a little horn, which waxed exceedingly great toward pleasant land.
Amen. Uh-huh.
And it waxed great even to the host of heaven. And it casted down some of the host and of the stars to the ground. And it stumbled upon them. Ule upembe ulikuwa, alafu ukaanza kuangusha nyota.
Uh-huh. Amen.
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 Alafu zilipoanguka, maandiko inasema it stumbled on them, ilisikanyanga kanyanga.
Amen.
Amen. Ndio nimekuambia your star can be arrested, your star can be stolen, your star can be diverted, your star can be manipulated.
Amen. Uh-huh. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Your star inaweza ikakanyangwa kanyangwa, your star can be shot down.
Uh-huh.
Maandiko inasema upembe ule ulipelekwa mahali nyota zinakaa na ukaanza kuangusha nyota.
Amen. Amen.
Unaangusha nyota za watu, unaangusha nyota za watu, unaangusha.
Amen.
At the end of it, ulipoangusha ukaenda kusikanyanga kanyanga. Ni kitabu cha Daniel chapter 8 verse 9.
Amen. Amen.
Anayekanyanga nyota yako tutamkanyanga leo.
Akanyangwe.
Hata sisi maandiko inasema tumepatiwa uwezo wa kukanyanga nyoka na nge.
Amen. Amen.
Tumepatiwa uwezo.
Amen.
Sio wao wanajua kukanyangana peke yao.
Aha.
Hata sisi tuna uwezo wa kukanyangana.
Amen.
Tumepatiwa uwezo wa kukanyanga nge na nyoka.
Amen.
Fanya fanya miguu yako hivi, sema waliokanyanga nyota yangu,
Waliokanyanga nyota
ninawakanyanga kanyanga.
inawakanyanga kanyanga.
Wanaotumikisha nyota yangu, na wavunja vunja, wavunje wavunje wavunje.
Wanaotumikisha nyota yangu na wavunja vunja. Wanaokamata nyota yangu inawavunja vunja.
Oh yes. Yes, yes.
Wanaokamata nyota yangu inawakanyanga kanyanga.
Kanyanga kanyanga.
Inawakanyanga kanyanga.
Kanyanga kanyanga kanyanga.
Inawakanyanga kanyanga.
Kanyanga hapo nyumbani wakanyange kanyange.
Inawakanyanga kanyanga. Inawakanyanga kanyanga.
Hapo kwa Facebook wakanyange kanyange.
Inawakanyanga kanyanga.
In the name of I want you to pray this prayer loud and clear.
Jesus.
Very loud and clear. Afadhali upoteze sauti yako hapa na upate nyota.
Amen.
Amen. Na hata hapo nyumbani unanipata, nataka uombe hii maombi very loud.
Amen.
Mpaka majirani yako waulize wako watu waija umeshikwa na nini?
Amen.
Amen.
Aha. Amen.
Inua mikono yako miwili. Sema, my Father, my God,
My Father, my God,
I call upon the fire from heaven
I call upon fire from heaven to destroy anyone who arrested my star.
to destroy anyone who arrested my star. My Father, my God, I call upon the fire to destroy every wicked ant holding my star.
My Father, God, I call upon the fire to destroy every wicked hand holding my star.
Baba yangu wa mbinguni, ninaitisha moto, moto uchome kila mashetani, uchome kila wachawi, uchome kila manyoka, uchome kila machura yaliyofunga nyota yangu.
Baba yangu wa mbinguni, ninaitisha moto, moto uchome kila mashetani, uchome kila wachawi, uchome kila manyoka, uchome kila machura yaliyofunga nyota yangu.
Omba hiyo maombi, pray, pray, pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, inaitisha moto kutoka mbinguni, inaitisha moto kutoka mbinguni, inachoma kila wachawi waliokamata nyota yangu, inawachoma moto, inawachoma na moto, inawachoma na moto, inawachoma na moto katika jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Inua sauti kabisa. Yes. Choma waliokamata nyota. Choma na moto. Choma na moto. Oh yes. Yes. Yes.
Inakamata kila mchawi aliyekamata nyota yangu, inamchoma na moto, inamchoma na moto, inamteketeza katika jina la Yesu Kristo.
Yes. My God. Yes. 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 Oh my God.
Inaachilia moto, inaachilia moto.
In the name of.
Jesus.
Inua mikono yako tena juu. Nataka uombe hii maombi very loud and clear. Afadhali upoteze sauti yako hapa na upate nyota yako.
Amen.
Afadhali upoteze sauti yako hapa upate nyota ya harusi yako.
Amen.
Afadhali upoteze sauti yako hapa upate nyota ya biashara.
Amen.
Afadhali upoteze sauti yako hapa upate nyota ya pesa, upate nyota ya elimu.
Amen. Amen.
Sema, my Father, my God, anyone using my star, die by fire.
My Father, my God, anyone you see my die by fire.
Baba yangu wa mbinguni, yeyote anatumikisha nyota yangu ateketee na moto.
Baba yangu wa mbinguni, yeyote atumikisha nyota ateketea na moto.
My Father, my God, anyone using my star, die by fire.
My Father, my God, anyone you see my die by fire.
Prayer.
Yeyote anatumikisha nyota yangu akufe na moto.
Leposkataya mazeka.
Yeyote anatumikisha nyota yangu akufe kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Mapuziate. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Yeyote anatumikisha nyota yangu akufe kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes, yes. Weka fujo hapo, weka fujo, weka fujo.
Yeyote anatumikisha nyota yangu ya toa
Weka fujo hapo.
Die by
akufe kwa
Wanaotumikisha
fire.
moto kwa jina
Anybody my star,
nyota yako.
yeyote anatumikisha
Fire is on you.
die by fire.
nyota yangu
Fire is on them. Fire is on them.
Anybody using my
Fire is on them.
atachoma na moto, achomeke na
star, die by
Fire is on them.
moto, achomeke na moto,
fire. Die by
Fire is on them.
achomeke na moto.
die
In the name of.
Jesus.
Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu upate nafasi yako ukae chini. Tuliombea msichana mmoja hapa juzi, kama msichana kadogo sana. Mimi nikukaangalia kwa macho yangu ninaona ni kamsichana ambao kama kako klasi ile kanaweza kuwa kalikuwa wakati huo maybe standard 6, standard 5 ama standard 4.
Amen.
Tulipokuwa tunakafungua hapa, yale mashetani yalikuwa ndani yakasema aka ni kamuhubiri.
Uh-huh.
Na kipawa yake ya uhubiri ilichukuliwa na mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ni pastor saa hii.
Amen. Amen.
Wangapi walikuwa hiyo deliverance waliona?
Mm-hmm.
Amen. Yeah, many, many walikuwa hapa.
Amen.
Watu wengi walikuwa hapa. Hiyo ndio nyota vile inaweza ikashikwa. Amen.
Amen.
Inashikwa namna hiyo. Mtu mahali anahubiri akitumia nyota ya mtoto mdogo ambaye Mungu alimleta dunia hii akuje kuwa mhubiri wa kutuokoa.
Amen.
Think about that. Some of you listening to me, you are supposed to be pastors.
Amen.
Ndio maana saa zote mnaotanga mkiwa makanisani na mkiombea watu na mkifungua watu.
Amen. Amen.
Lakini unaamuka unajikuta vile tu ulilala jioni.
Uh-huh.
Ikumaanisha nyota yako, you are supposed to be a mighty man of God. Na kuregeshea nyota ya huduma.
Amen. Amen.
Na kuregeshea nyota ya huduma.
Niregeshe.
Hii injili ya ukombozi sitahubiri peke yangu.
Amen.
Nitahubiri na wewe.
Amen.
Nasema nitahubiri na wewe.
Amen.
Nikiwaka moto Kathekani, na wewe unawaka moto Nairobi, unawaka moto Mombasa.
Amen. Amen. Amen.
Leo nimekuja kufungua wenzangu.
Nifungue.
Nimekuja kufungua wahubiri wenzangu.
Ufungua.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kamsichana kadogo sana, kadogo sana, kadogo sana. Kana support, she's supposed to be a mighty woman of God.
Uh-huh.
Think about kama kangepatana na Meshak akakufungue, kangeenda kakuwa mtu useless dunia hii.
Amen. Mm-hmm. Amen.
Na Mungu alikuwa, kulikuwa na nyota ilikuwa imewekwa juu ya yule msichana ikamsaidie.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Sema, my Father, my God, deliver me today in the name of Jesus.
My Father, my God, deliver me today. In the name of Jesus.
First Corinthians, sijui hiyo hai kwa nini unisaidie brother. First Corinthians 15 verse 41. First Corinthians 15 verse 41. Maandiko inasema hivi: there is one glory of the sun and another glory of the moon and Another glory of the stars. For one star differeth from another in glory. There is glory of one star. There is another glory of another star. That means all of us tunastahili kuangaliana. Tunaona kuna mahali unanawiri, na huyu kuna mahali ananawiri, na yule ako na mahali ananawiri, na kila mtu kuna mahali ananawiri.
Amen. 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 Amen.
Maandiko inasema there is a glory of one star and another glory of another star.
Amen. Amen.
For stars different in glory.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Nyota ndio inakuleteanga utukufu.
Amen.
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 Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
There is glory of the sun and glory of the moon and another glory of the star.
Amen. Amen.
Oh my God.
Amen.
Hapo ndipo huwa nilifika mahali nikauliza, nikaomba maombi ilikuwa kali sana siku nyingine, kitambo sana. Nikaanza kumwambia Mungu, I want to know who is shining my shine.
Amen.
Nani anang'aa kwa niaba yangu?
Amen.
If my star is supposed to have glory, then who is shining my shine?
Amen.
Because somebody, if you are not shining, it simply means that somebody somewhere is shining your shine.
Amen.
Tumoja sema amina. For the star differeth in glory.
Amina.
Tunastahili tukiangaliana hapa kanisani, tunaangalia mwanabiashara ameng'aa.
Amen.
Tunaona mhubiri ameng'aa.
Amen.
Tunaona mtume ameng'aa.
Amen.
Tunaona nabii ameng'aa.
Amen.
Tunaona msomi ameng'aa.
Amen.
There is glory for each and every star.
Amen.
Swali ni, who is shining your shine? Ni nani anang'ara kwa niaba yako?
Amen.
Nani alikuibia nyota yako?
Uh-huh.
If every star is supposed to shine, then who is shining my shine? I'm telling you, the remaining years that you have in this world, you are going to shine.
Amen.
Na nena kama mpakwa mafuta, utang'ara, utang'ara.
Amen. Amen. Amen.
Ninakuregeshea nyota yako.
Amen.
Na kuambia mashetani ambayo yalichukua nafasi ya nyota yako, leo kuna waka moto.
Aha. Amen.
Mapepo ambayo yalikuja kukaa mahali kwa nyota yako, leo tunayang'oa na mizizi, leo tunayafukuza.
Aha. Amen.
I'm telling you.
Afukuzwe.
Na ni lazima turegeshee mtu nyota yake.
Amen. Amen.
Mungu ameniambia ukiondoka hapa hautawahi ng'ang'ana tena.
Amen. Amen.
Unajua nilipokuwa ninaomba nikimwambia Bwana ninaenda kuhubiri, nitaambia watu wako namna gani?
Amen. Aha. Amen.
Bwana akaniambia nikifika kwa madhabahu nitangaze ya kwamba my people will prosper.
Amen. Amen.
My people will prosper.
Amen. Amen.
And I communicate that word to you.
Amen.
You will prosper in the name of Jesus.
Amen.
If you are ready, shout, I receive in the name of Jesus.
Amen. I receive in the name of Jesus.
Am I talking to somebody?
Yes.
If every star has its own glory, then who is shining my shine?
Amen.
It means that somebody is shining my shine.
Amen.
Kama kila nyota ina utukufu wake, basi nani alikamata utukufu yangu? Amen.
Amen.
Nani alikamata na huyo mtu ndio tutamjulia hapa.
Ajulikane.
Awe uko uhai ama hayuko uhai.
Aha.
Am I talking to somebody?
Yes.
This is the message that I preach.
Amen.
This is the gospel that I preach.
Amen.
God has anointed me to deliver people.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
That is my line.
Amen.
Na sina shida na yule mwingine, lakini that is my line.
Amen.
And I will do it today.
Do it.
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 Somebody say, Professor, do your work.
Professor, do your work.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nimeitiwa hiyo na sina ingine, ndio hiyo hiyo tu.
Amen.
Kufungua watu na kuwabarikisha.
Amen.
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 Kufungua watu, kuwabarikisha.
Amen.
Hiyo ndio kazi na ndio nitaulizwa nikienda mbinguni. Na sina ingine, nitafungua watu.
Amen. Amen.
Na kila siku utakuja katika hii madhabahu, utanikuta nikifungua watu.
Aha.
Na wale watu wote nitawalea.
Amen. Amen.
Nitawawekea hii kitu ndani ya roho yao, ya kwamba kila wakati lazima mfungue watu.
Weka.
Maana hiyo ndio tumepatiwa katika hii madhabahu.
Amen.
Kama unaamini sema yes.
Amen. Yes.
Am I talking to somebody?
Yes.
Na tusibishanie laini, kila mtu ana na laini yake.
Yake.
Kila mtu ana laini yake.
Kila mtu aende na laini yake.
Amen.
Wale wakukuja kufunguliwa wakuje wafunguliwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody? Na ndio huwa ninasema mimi sioni kama kuvaa suti kwangu nitawezana na suti.
Yes.
Mimi kiroho mimi huwa ninajiona kama ni mekanika. Mtu amevaa overall.
Amen. Amen.
Kazi yangu ni kukanika maisha ya watu.
Amen.
Kukanika, kutengeneza maisha ya watu.
Amen.
Hii kanisa unaiona ni garage.
Amen.
Hapa tunakuja kuunda watu ambao wameibiwa baraka zao.
Amen.
Tunaunda watu ambao walikuwa wanaambiwa hawawezi.
Amen.
Wakiondoka katika ile mlango wanaenda kuweza.
Amen.
Tunakanika watu ambao walikuwa wanaambiwa hawawezi wakaolewa.
Aha.
Wakiondoka ile mlango wanaenda kuolewa.
Amen.
Tunakanika watu ambao walikuwa wanaambiwa wao ni bure.
Aha.
Wakifika kule wanaenda kuwa watu wazuri.
Amen.
Tunakanika watu ambao walikuwa wanaambiwa they are zero.
Aha.
Wakitoka pale wanaenda kuwa hero.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nitengeneze maisha ya mtu. Na kuambia hapa Mungu anakutengeneza.
Tengeneza. Amen.
Ukiondoka pale unaondoka mtu mwingine.
Amen.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
How can you know that your star has been arrested? Number one, living a purposeless life. How can you know that your star has been arrested? Number one, kuishi maisha ambayo haina mwelekeo.
Amen.
Unatoka hapa, unatoka hapa, wewe hujui unaenda wapi. Wewe si mubaya, problem ni kwamba nyota ambayo ingekuongoza ilienda. Amen.
Amen.
Purposeless life. Mtu anakaa hajui kesho. Unajua unastahili kuwa ukiishi leo unajiona 5 years utakuwa nani tukiwa leo.
Amen.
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 Unastahili kuwa unajiona 10 years from now. Kama mimi ni pastor, nastahili kuwa najiona 10 years from now who will be Meshack?
Amen.
Na niwe na ability ya kuanswer that question. I see myself in 10 years being like this and that and that.
Amen.
So when you live a purposeless life, I mean when your star has been taken away, is kind of you live a purposeless life.
Amen.
Mungu akurudishie na nyota yako katika jina la Yesu.
Amen.
Number 2, when your star is stolen, you live a life without vision.
Amen.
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 A life without vision. Maandiko inasema pasipo na maono watu wangu fanya nini? Watu wangu potea. Pasipo na maono, pasipo na mwelekeo wa maisha. So you live a life without vision.
Amen.
Number 3, when your star has been arrested or stolen, you lack to advance in life.
Amen.
You lack to advance in life. Unakosa kuendelea. Unakuta kwamba wewe unakaa tu, ni kukaa tu, hii dunia tu ni kukaa tu, jua inatoka inatua, inatoka inatoa, mwezi unaenda, mwingine unakuja, unaenda mwaka, mwezi, miaka, wiki zinapita pita hapa tu, but you don't advance. Leo nimekuja kukukwamua.
Amen.
Nakwambia nimetumwa nikuje kukwamua.
Amen.
Hata kanisa ile imeibiwa nyota yake, utaona imekwama mahali pamoja, hakuna kitu inafanya. Wanazunguka zunguka tu, kasi ni kwenda kutoka, kasi kwenda kutoka, hata wao hawaendelei. Na hiyo ndio nilikataa hapa. Hii kanisa lazima iendelee.
Amen.
Na mtu yeyote atakuja nyumba hii akae tayari kuendelea.
Amen.
Na kama kuna kitu inafanya usiendelee, uniwachie hapa, nitakabiliana nayo.
Amen.
Na kuambia nitatumia mbinu zote mpaka uendelee kimaisha.
Amen. Amen.
Hatujakuja kuharibu masaa hapa.
Aha.
Tulikuwa na vitu vya kufanya leo.
Amen.
Kwanza leo ni siku ya soko.
Amen.
Watu wangeenda kambu sokoni.
Aha.
Lakini vile unaona watu wanaendelea kuja hapa, ni kwa sababu watu wamechoka.
Aha. Amen.
Wanataka kuendelea.
Amen.
Na kuambia siku ya leo, ukiingia nyumba hii, kaa tayari, lazima utaendelea.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama unaamini sema mimi nitaendelea.
Mimi nitaendelea.
So if your star has been stolen, you lack advancement in life. Number 4, if your star has been stolen, you keep trying many things but they don't work for you. Unajaribu vitu nyingi sana lakini hasikusaidii. Unaenda unafanya kazi Mombasa, hakuna break, hakuna kitu unapata. Unarudi tena unajaribu, unaenda town nyingine, haikusaidii. Unafanya hii biashara ikusaidii. Unapindua sasa unauza nguo, hata nguo hazikusaidii. Unatoka hiyo unaanza kuuza mawe, unaanza kuuza kichangalawe, haikusaidii. You keep trying many things lakini hakuna moja inakusaidia.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Unaenda unasoma hii career haikusaidii, unabadilisha, unaenda ingine haikusaidii. Amen.
Amen.
Unafikiria awacha nisomee walimu ndio itanisaidia. Unasomea walimu haikusaidii.
Amen.
Unaanza kufikiria ukiwa huko huko tu unataka kufanya ingine.
Amen.
Because your star has been stolen. You try many things but you don't succeed.
Amen.
Leo nakuja kukufungulia njia ya kufanikiwa na nikurejeshewa nyota ya mtu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 5, when your star has been stolen, you stagnate. You mark time. You stagnate. Mahali pamoja unasimama. Unasimama tu. Unasimama. Siku ile utaona maisha yako imesimama, hata usishughulike sasa na kusonga mbele tena. Shughulika kile kimefanya ukwame ni nini.
Amen.
Tumoja seme amina.
Amina.
Niliona mjinga mwingine ulikuwa na gari, ni mtu tu amesoma na ako na gari, imekwama kwa matope, anaendelea kukanyanga gia iende mbele. Badala iende inasinki. Maana hajafikiria ni nini imefanya gari ikwame kwanza.
Amen.
Angalianga nini imefanya ukwame.
Amen.
Ndio ukwamue kwanza na uendelee na safari.
Amen. Amen.
Sema maisha ya ujinga nimekataa.
Maisha ya ujinga nimekataa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
So you find somebody stagnating, stagnating, stagnating. You are stagnating in marriage. You are stagnating. Wakati tulikuwa nasoma miaka yetu, sijui kama hiyo kitu iko, lakini tungerudia class, ungeona mwanafunzi amerudia class, amerudia standard 5, standard 5, standard 5. Tungine tunatoka standard 1, kanakuja kumpata standard 5. Amen.
Amen.
Kametoka standard 1, kamekuja kukuta mzee mzima. Ako bado standard 5, ako na mandefu. Na haendi mbele. Na wazazi wakati wetu hawakuwa wanajua, wazazi hawakuwa wanajua wakati wetu. Hawajui kama tumewekewa stagnation. Amen.
Amen.
Na kuna wengine wako hapa na wengine wananisikia. Ile ilifanya utoke shule ndio hiyo. Maana mwanafunzi alikuwa anarudia, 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 anarudia. Wale alikuwa na wao standard 5 wamefanya form 4 bado wako standard 5. Amen.
Amen.
Mwana ndauma bunda kito hiyo twana. Yaani ndauma standard 5 na hiyo twana. Stagnation. Na wengine wananipata wana hiyo
You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.
hiyo ya shule, maisha ya kawaida tu. Unaenda mwaka moja, wa pili, wa tatu, unafika mahali unakuwa flat. Uendi mbele, urudi nyuma. Amen.
Amen.
Uendi mbele, urudi nyuma. Nyota ndio imeibiwa. Ile nyota ilikuwa inakuongoza from standard 1 to standard 5 iliibiwa. Sasa huwezi enda mbele.
Amen.
Ndio inaitwa stagnation.
Amen.
Nataka nifungue watu 700 walio na roho ya stagnation.
Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema roho ya stagnation
Roho ya stagnation.
expire by fire.
Expire by fire.
Roho ya stagnation, where are you now?
Roho ya stagnation. Where are you now?
Expire by fire.
Expire by fire.
Command it to expire.
Roho ya stagnation.
Oh yes.
Expire by fire.
Oh yes.
Roho ya stagnation.
Oh yes.
Expire by fire.
Oh yes.
Roho ya stagnation.
Oh yes.
Expire by fire.
Yes.
Roho ya stagnation.
Yes.
Expire by fire.
Yes.
Roho ya stagnation.
Yes.
Expire by fire.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Number 6. How do you know that your star has been arrested? Number 6. Many demonic attacks in one's life.
Amen.
Wakati unahisi a lot of attacks, unashambuliwa sehemu nyingi za maisha yako. Sio kwa watoto, sio kwa mifugo, sio kwa afya. Mtu mmoja nilimuombea juzi, alikuwa na magonjwa sijui 20 something kwa mwili mmoja. Nikamuuliza hii magonjwa yote iko kwa mwili mmoja? Akaniambia ndio. Many attacks to one person. Inamaanisha kwamba your star has been stolen.
Amen. Amen.
Maana wakati nyota yako iko, kuna vitu itakuzuia.
Amen.
Kuna ngiza ngiza ingine itazuiliwa isiingie kwako.
Amen.
Kombolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Number 8, when your star has been stolen, you lack divine helpers.
Amen.
Unakosa watu wa kukusaidia.
Amen.
When your star has been stolen. Do you know anybody who will come to help you will notice something unique in you?
Amen.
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 Hakuna mtu atasaidia mtu hivi hivi. Mtu yeyote atakaye kuja kunyosha mkono akusaidie, kuna kitu ataona unique in you.
Amen. Amen.
That unique thing is what is called star.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when you don't have star, people will not notice you. People will not notice you. People will not detect you.
People will not know that you are around.
Uh-huh.
Lakini wakati nyota yako inang'aa, watu wataanza kuona kitu unique.
Amen. Amen.
Tukasimama na huyu ataenda mbali.
Amen.
Huyu hata ukaona hiyo level wako na amefanya fanya mambo mawili matatu, tukanyoosha mkono tumsaidie, ataenda mbali.
Uh-huh. Amen.
So when you don't have star, divine helpers will not help you.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Utakapoinua mkono wako juu sana, Mungu akutumie wasaidizi katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Let me help you because watu wengi hawajuangi hii.
Mm-hmm.
Any advancement ya maisha utafanya, lazima Mungu atumie mtu akusaidie.
Amen. Amen.
Amen. Lazima kutumike mtu.
Amen. Amen.
Lazima kutumike mtu wa kukusaidia.
Amen.
Watu ni milango. Watu ni milango.
Amen.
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 Watu ni milango. Na kwa hivyo wakati nyota yako inang'aa, watakuunganisha na the next level of your life.
Amen.
But when your star is not shining, people will not notice you.
Uh-huh.
People will not help you.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kila mtu ako hii church, kuna mtu alikuambia kunihusu.
Amen.
Amen. Ama kuna mtu alikuelekeza hapa.
Amen. Uh-huh.
Ama kuna mtu alihusika hii message iende mahali.
Amen.
Kwa hivyo lazima nyota yako ing'ae ndio watu wakuje kukusaidia.
Amen.
Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Nitumie mtu anisaidie leo.
Nitumie mtu anisaidie leo.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
When your star is arrested or stolen, you experience demotion in life.
Amen.
Maisha inateremka, badala iende juu inateremka.
Uh-huh.
Last year you was able to handle 10,000.
Amen.
Sasa kupata 10,000 ni ngumu.
Uh-huh.
Last year maisha ilikuwa inaenda vizuri. Hii haiendi vizuri tena, imeanza kwenda chini.
Uh-huh.
Tu vitu ambao ungefanya kwa urahisi, unafanya kwa ungumu sana. Maana it is demotion.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wakati nyota yako haiko katika maisha yako, you experience demotion.
Amen.
Na kama kuna mtu amekuwa demoted, I promote you in Jesus name.
Amen.
Amina yako is very very weak.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 10. Number 10. When your star is arrested, you experience weird dreams. Unaota ndoto ambazo ni za kuogofya sana.
Mm-hmm.
Ndoto ambazo ukiamka asubuhi unakosa amani.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Ndoto ambazo unajiona ukiwa kwa maji, ukiwa kwa mchanga, ukiwa kwa maji, unaota na manyoka.
Uh-huh.
Unaota na vitu vinakukimbiza. Unaota na watu wanakukatakata. Weird dreams, very terrifying dreams. Because of what? Because ile nyota yako ndio ingekutolea ile giza, ile ndoto mbaya, lakini sasa hakuna.
Amen.
Kwa hivyo vitu vyote mbaya, it is attracted to you.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
Number 11. When your star is arrested, you lack a zeal to seek your deliverance.
Amen.
You lack a zeal. Unapoteza ile hamu ya kutafuta ukombozi wako.
Amen.
Imagine kuna watu wanajua maisha yao haiendi vizuri, lakini hawawezi kutafuta ukombozi.
Uh-huh. Amen.
They lack the zeal. Amen. Una lack ile passion ya kujiunganisha na watu ambao wanastahili kukusaidia.
Amen. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Wanastahili kukukomboa. Unasikia kitu kinakutoa kwao.
Amen.
Unajua kabisa umekamatwa.
Amen.
Unajua kabisa umerogwa.
Uh-huh.
Lakini unashindwa kwenda kutafuta msaada wako mahali unapatikana.
Uh-huh.
Your star has been stolen.
Amen.
Your star has been arrested.
Amen.
Sijui kama umewahi kutana na mtu ambaye ako na matatizo na unajua ya kwamba kuna mahali unaweza mpeleka asaidike, lakini hataki.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ya kwamba mtu fulani ana shida fulani. Mimi najua akifika Kings Love Ministry, mimi najua apostle akimwekelea mkono atakombolewa.
Amen.
Unampigia kelele, si tuende, tutaenda kesho, tutaenda kesho kutwa, tutaenda, si nikukujie. Hata ukitaka kwenda kumkujia anakuambia ameshikana.
Amen.
Because the star ikiondolewa, kunaingia pepo ingine ndani ya mtu ambao inamtenganisha na watu ambao wamebeba msaada wake.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo watu wale ambao huwa unaona ya kwamba wanakataa kwenda kusaidika licha ya kwamba wako kwa problem, ni kwa sababu wameibiwa nyota.
Uh-huh. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na kama utasaidika kuleta yule mtu asaidike hapa, ni mradi yule mtu atumie nyota yako.
Amen.
Ndio unasikianga mtu anakuja hapa, tunamuuliza, Hapa umefika namna gani? Ni so and so aliniambia nikuje.
Amen.
Yeye mwenyewe hakutaka kwenda.
Aha.
Alitumia nyota ya so and so.
Amen.
Mbona tunaenda?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama atakuja hapa ni lazima atumie nyota ya mtu mwingine.
Amen.
Maana yake ilienda.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kama unaamini sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kinachonitenganisha na my deliverance.
Kinachonitenganisha na my deliverance.
Kiniwaachilie siku ya leo.
Kiniwaachilie siku ya leo.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Na ndio unaonanga wakati wa deliverance hapa, wakati Mungu anaanza kutaka kukomboa watu, yale mapepo yakishuka ndani ya mtu utaona yanakimbia yanaenda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wanataka kumtoa kwa ukombozi wake.
Aha.
Amen.
Amen.
Tulikuwa na kanisa kitambo ambao haikuwa na milango yake haikuwa imejengwa mpaka pale juu. Sijui kama ni hapa ama ni wapi. Lakini tuliomba, I think ni hapa hapa, ni hapa hapa. Tuliomba, mtu akatoka hapo anakimbia akaenda akaruka kwa mlango akatoka nje na akaenda kabisa.
Amen.
Maana hawataki ukombolewe.
Amen.
Tumuye aseme amina.
Amina.
Sema leo.
Leo
Niko hapa nikombolewe.
niko hapa nikombolewe.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Na ndio unasikianga, unaweza kusikia vile watu wanaongea, unajua ya kwamba huyu mtu hana nyota.
Aha.
Amen.
Amen.
Unasikia vile wanaongea against a church which is delivering thousands and thousands of people, and yet they themselves, they are bound.
Aha.
Amen.
Amen.
Jisi kana wako mana mundu kunena against the church. Na ndumu sisi mundu ndu bwana ndwasia huu kwanza ni wewe kwenda kwa mboboye wambe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Anaongea against the church. Nilienda mahali pengine, nilialikwa boma ingine, sijui kulikuwa na nini pale. Juzi tu, si miaka mingi ilipita, I think kama miaka 3 ama 4 hivi.
Amen.
Nikaenda hapo. Sasa nilipokuwa katika hiyo boma, mzee wa hiyo familia akasema, kujeni nyote, pastor amekuja atuombee.
Amen.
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 Mwitu umo wa musiusu, mwitu wa musiusu.
Amen.
Akulia twiboye wano. Ewa pastor tio wije banenge. Awisi pastor ma Kings Love media duma nane saba ya nzo makitete kuyanza duma manane. Amen.
Amen.
Media maili anu ma kawaida numatembea na raba.
Amen.
Inua mikono yako, sema neema inifikie.
Neema inifikie.
Haitai baikola baingwa nene ngwa nene kuzanire kuya. Very simple, very simple people.
Amen.
I better be simple.
Amen.
And demonstrate my God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Avetoa vumbe wa mbe witu aseti yo. Letwa na mapasta tukolo na asia. Yako na kisona. Na yake ena kukuthiwa ndeke yatu. Na thio vingo ya indo. Na kulia Ngai wetu ni yuti ni ele jambo boya wambe. Mtu akiwa ameibiwa nyota aoni msaada wake.
Amen. Amen.
Angalia jirani yako, muulize kama unaona msaada wako.
Unaona msaada wako.
Can you see your deliverance?
Can you see your deliverance?
Talk to your neighbor. Can you see your deliverance?
Can you see your deliverance?
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wanatengwa, wale watu wanatengwa na deliverance yao. Si mara moja ama mbili watu wamekuja hapa kuombewa, na tukianza kuomba wanaomba nafasi wafunguliwe milango waende.
Amen.
Si mmewaona?
Yes.
Bingo bingo yenye nini endete, nini endete, bingwa bingwa nini endete. Na waite natuka haya nini endete. Wonola uendete. Amen.
Amen.
Ona mbao ya kiwuba yanze nayo. Maana wakati nyota ya mtu imeenda, unatenganishwa na ukombozi wako.
Amen.
Shukuru Mungu wewe umekuja nyumba hii na wewe unanipata kwa redio.
Amen.
Hiyo kunisikiza hiyo masaa.
Amen.
Ni kumaanisha Mungu alikuwa ameamua kukomboa nyota yako.
Amen.
Pigia Yesu wetu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na namba ya mwisho ambayo huwa inafanya mtu kujua ya kwamba nyota yake imeibiwa is when you fail to acquire things that others acquire normally.
Amen.
Wakati unashindwa kupata vitu ambao watu wengine wanazipata kwa urahisi.
Amen.
Mtu hata bila kuolewa, bila kuomba anaolewa.
Amen.
Mtu bila kuomba anajenga kanyumba, hajaomba anajenga kanyumba.
Amen.
Mtu bila hata kuomba anaendelea tu, kuna tu vitu anaendelea na hajaomba.
Amen.
Wewe hiyo tu vitu ya kawaida wewe upati.
Aha.
Hiyo vitu inafanya watu wengine wanapata normally. Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Those things ambao watu wana attain normally, just freely. Hata hajaomba, hajaenda kufunga siku 25 ndio apate, anapata bure tu.
Lakini wewe kupata inakuwa ni shida.
Amen.
Hiyo inamaanisha kwamba nyota imekamatwa.
Amen.
Kuna vitu wadugu na wadada sio ya kuomba.
Amen.
Number one ni chakula.
Amen.
Chakula si kitu ya kuomba.
Amen.
Mungu anapatia hii ndege za angani hizi ndege za angani, na haziombi, hazilimi, hazifanye kazi.
Amen. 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 Amen.
Chakula si kitu ya kuomba.
Amen.
Ukiona unakosa kukula chakula, na wakati naongea kukula siongei tu kushibisha tumbo yako.
Amen.
Naongea kuhusu balanced diet.
Amen. Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Wakati chakula inakosekana kwako, kupata chakula ni shida, nyota imeenda.
Amen.
Kuvaa mavazi ni shida, nyota imeenda.
Amen.
Inaitangwa basics. Kuwa na nyumba nzuri hauna, nyota ilienda.
Amen.
Hizi vitu vya kawaida tu. Amen. Mama anaolewa, anapata watoto, anapata wengine, anapata, anapata mpaka anaenda huko anasema, hebu niwekee full stop, anaweka kitu mahali inamzuia asipate watoto, maana vile wanakuja naombi.
Amen.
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 Wewe unaolewa, ndio huyo prayer request. Mungu ninaamini nipate mtoto. Ni vile umewekelewa mikono, umewekelewa mikono, ni nyota ilienda.
Amen.
Leo utasa tunauondoa.
Amen.
Nasema utasa utaondoka.
Amen.
Wetha Rhoda ni wakwatie kana after kwetela miaka 10 na mundu amwenda Kings Love Ministry.
Amen. Amen. Amen.
Nela wabikie ba barrenness ya miaka 10 yatilikanga na Ngai amunenge mwana wita wa angel usunga ba madhabauni ya tokusi withayo Ngai na bingwe ngungu sionde.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza walio na utasa mahali popote walipo, mafuta iwakomboe.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Nataka nimalizie na 2 Samuel chapter 2 21 verse 17. 2 Samuel chapter 21 verse 17. Nataka tuingie kwa maombi mazito sana. Kwa nini nakufundisha hivi? Nataka nikianza kukuambia tuombe, uingie kwa anga na uanze kufungulisha nyota yako. Tumoja aseme amina.
Amina.
Na nakwambia siku ya leo Mungu ameniambia nikifika katika hii madhabahu nitangaze it is time to prosper.
Amen.
It is time to prosper.
Amen.
Ukiona mtu afurahii hapo, ujue huyo ndio nyota ilienda kitambo.
Amen. Amen.
Angalia jirani yako, mguse kwa mabega, mwambie time to prosper is now.
Time to prosper is now.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wangapi wanataka roho ya kuprosper?
Amen.
Unajua kesho Jumapili nitakuwa nikiachilia baraka.
Amen.
Bwana amenituma ibada ya kesho.
Amen.
Itakuwa ni ibada direct ya kuconnect watu amakola masakata.
Amen.
Ya. Mungu ameniambia ukikanyanga hiyo madhabahu, announce it is time to prosper.
Amen.
Majira yanabadilika.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Huyu Mungu analeta hii madhabahu, analeta baraka, atakupatia baraka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inasema hivi Samueli wa pili 21 verse 17 inasema, but Abishai the son of Zeruiah surrounded him and smote the Philistine and killed him. Then the men of David sware unto him, saying, thou shalt not go more with us to the battle. Why put off? Why risk to put off the light of Israel?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa watu wakaangalia Daudi kwa sababu alikuwa amevamiwa na maadui, na wakamwambia Daudi, hautaenda kwa vita tena, maana tumekuja kurealize ukiuawa nyota ya Israeli imekufa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ukiangalia bendera ya Israeli hapo katikati imechorwa nyota, na ni nyota ya Daudi.
Amen. Amen.
Tumoja asema amina.
Amen.
Ndio hii walikuwa wanasema wanamwambia hautaenda kwa vita tena, kwa sababu tumerealize ya kwamba wakikuua kwa vita, nyota ya taifa mzima itazimika.
Amen. Amen.
Kuna watu wako hapa, una nyota si yako peke yake, ni nyota ya taifa.
Amen. Amen.
Ni nyota ya familia.
Amen.
Kila familia kuna mbeba nyota.
Amen.
Na Na ni wewe ninaongea juu yake.
Amen.
Ndio maana Mungu amekuleta deliverance ya leo.
Amen.
Maana wewe ni mbeba nyota.
Amen.
Sio nyota ya kuangazia wewe peke yako.
Aha.
Nyota ya kuangazia familia nzima.
Amen.
Naona ukitoa boma ya kwenu katika mashida.
Amen.
Naona ukiokoa boma ya mama yako na baba yako.
Amen.
Naona ukiokoa ndugu zako na dada zako.
Amen.
Maombi yako yatafika mbinguni leo.
Amen.
Naona ukiondoa aibu kwa nyumba ya mama yako.
Amen.
Maana wewe ni mbeba nyota.
Amen.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Think about wale watu umeona nikifungua hapa.
Amen.
Thousands and thousands and thousands of people.
Amen.
Wale wamekombolewa hapa. Wale watu wako na hiyo testimony.
Amen. Amen.
Basi niangalie huko nyuma, niangalie mtu hajaokoka, niangalie mtu anakunywa pombe, niangalie mkora mkora tu ulikuwa unatembea Nairobi hivi hivi, mkora mkora wa mtu.
Uh-huh.
Mpaka nyota ikafunguliwa.
Amen.
Ilipofunguliwa watu wanakuja hapa, ile nyota yangu inawasaidia.
Amen.
Wakasema Daudi hautaenda kwa vita tena.
Amen.
Tumekuja kurealize ya kwamba nyota ya Israeli ni wewe. Na tunajua tukikupoteza tumepoteza Israeli mzima.
Amen. Amen.
Kuna watu wana nyota ya mataifa.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Na ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Ukikombolewa nyota siku ya leo, enda ukaangazie ndugu zako.
Amen. Amen.
Enda ukasaidie dada zako.
Amen.
Enda ukasaidie mama yako.
Amen.
Enda ukasaidie baba yako.
Amen.
Enda ukafanye kitu mahali.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wakamwambia Daudi, hatutaki uende kwa vita tena.
Amen.
Tumerealize ya kwamba sisi unatuona hapa tunategemea nyota yako. Na kwa hivyo ukiondoka tumeisha.
Uh-huh.
Na ndio unaona bendera ya Israeli hapo katikati iko na nyota.
Amen.
Na mataifa yote dunia hii in military walichukua ile nyota. Ndio unaonanga mtu akiwa mkubwa kwa jeshi ama polisi ako na nyota.
Amen.
Anaweka nyota hapa.
Amen.
Ndebe sito wa ndebe, amen.
Amen.
Unakuta nyota mbili, huyo ni mtu mkubwa ako na hatua mbili, tatu ako mbele, nne ako mbele, nyota nyota nyota. Amen.
Amen.
Maana wana acknowledge ya kwamba ameenda mbele kwa sababu ya nyota yake.
Amen.
Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Wakamwambia Daudi, kuanzia leo usiende kwa vita tena. Na ndio maana unaona wahubiri wale wanainuka, kanisa inastahili kuwaombea.
Amen.
Maana nyota yao ndio inatafutwa.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba adui atapiga mchungaji, kondoo watafanya nini?
Amen.
Watatawanyika. Maana wanategemea nyota ya huyo mtu, wanategemea nyota ya huyo mzee, wanategemea nyota ya huyo mhubiri.
Amen.
Adui atapiga mhubiri, kondoo zitatawanyika.
Amen.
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 Kondoo zitatawanyika.
Amen.
Na ni vizuri washirika wajue kuombea mapasta wao.
Amen.
Kila siku ukiomba, Mungu kumbuka Meshack.
Amen. Amen.
Mungu bariki Meshack.
Amen.
Mungu ongezea Meshack.
Amen.
Vile unaomba hiyo nyota yake ndio inang'ara kwa biashara yako. Vile unaomba hiyo nyota yake ndio inakusaidia kwa ndoa yako.
Amen.
Vile unaomba hiyo mafuta ndio inakuja kwako.
Amen.
Na ndio Paulo anasema niombeeni.
Amen. Amen.
Pako mafuta kama Paulo anasema niombeeni nipate ujumbe.
Amen. Amen.
Niombeeni. Maana kuna mahali anasema alikuwa na mwiba na aliomba mara tatu Mungu amtolee na Mungu hakumtolea.
Amen.
Amen. Na anaambia kanisa niombeeni.
Amen.
Maana Israeli wanasema Daudi wewe hutaenda kwa vita tena.
Amen.
Na ndio maana ni makosa kanisa kuachilia mchungaji akafanya kazi za kawaida.
Uh-huh.
Amen. Wakati tunasema hataka si ati kukufa.
Amen. Amen.
Sasa anaanza kusumbuka, anatafuta kibarua. Ile mafuta ingewasaidia haiko tena.
Amen.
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 Ukienda kwa mchungaji kanisa kama hii, beba sadaka.
Amen.
Beba sadaka ya madhabahu.
Amen.
Na ubebe kitu ya kupatia mchungaji.
Amen.
Umwambie mchungaji usiende kufanya kazi hizi zingine.
Amen.
Tunategemea nyota yako.
Amen.
Abishai na wale wengine wakamwambia Daudi, hatutaki uende kwa vita tena.
Amen. Amen.
Maana tunajua ukienda kwa vita nyota yetu itaenda.
Aha. Amen. Aha.
Am I talking to somebody here?
Talk it to me.
It's very, very important. Very, very important.
Amen. Amen.
Na ndio unaonanga utaendelea kulingana vile pasta yako ameendelea.
Amen.
Pasta yako akikosa kuendelea, uendelei.
Aha.
Amen.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Na ndio ukikuja hapa, maana pasta yako anaendelea, umeanza kuona maendeleo.
Amen. Amen.
Ah!
Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Mimi sijajua habari yako, lakini ninajua vizuri. Hauwezi kuwa unakuja hapa, unakuja hapa, unakuja hapa kila siku, kila Saturday, kila Sunday, kila Saturday, kila Sunday, wiki kwenda ingine, mwaka kwenda mwingine, kama hujaona Mungu kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana mimi najua wewe uko na akili zako.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kama ungekuwa unajua unaenda hapo bure, haungefika hapa.
Aha.
Lakini wakati ulijiunga na hii madhabahu, umeanza kuona change.
Amen. Amen.
Maana nyota ya mchungaji wako inang'aa.
Amen.
Na kwa hivyo hiyo mwangaza imeanza kufika kwako.
Amen.
Nimetumwa na Bwana aliye hai nitangaze majira ya prosperity is now.
Amen. Amen.
May star shine upon your life.
Amen.
You will prosper in Jesus' name.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana wasikilizaji wetu kwa radio na watazamaji wetu katika mitandao. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Apostle Meshack Kiilu, hapa kunaitwa Kings Love Ministry Kathekani Mtito wa Ndei. Kumbuka tunaingia kwa anga ya kufungua nyota ya mtu, na ninaomba siku ya leo ya kwamba nyota yako mahali ulipo ikafunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Kabla sijatoka kwa redio siku ya leo, ningependa kukupatia nafasi hii, kama uko hapa na hujaokoka, umkabidhi Yesu maisha yako, ndio nyota yako ianze kung'aa. Inaanzanga hapo wakati unamkaribisha Yesu, mnaanza na Yesu. Kwa hivyo kama uko hapo na uko hapa pia na hujaokoka, inua mkono moja, mkono mwingine weka kwa kifua chako. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, ninakupenda. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Leo nimekupokea uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu.
Leo nimekupokea uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu.
Niumbie umbo mpya ulimwengu wa kirohoni katika jina la Yesu.
Niumbie umbo mpya ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Nijaze na Roho Mtakatifu na unikabidhi nyota yangu nikapate kuendelea.
Nijaze na Roho Mtakatifu na ukabidhi nyota yangu nikapate kuendelea.
In Jesus name.
In Jesus name.
God bless you. Kama umeomba hiyo maombi kutoka ndani ya moyo wako na kuamini Kristo, basi umeokoka. Maombi ya pili, nataka ushike radio yako hapo nikuombee katika jina la Yesu, na wale wako online pia ushike simu yako nikuombee. Na kabla sijaomba, ningependa kupatia nafasi ya kutoa sadaka yako katika hii madhabahu. Na sadaka ambayo nataka utoe siku ya leo ni sadaka iliyo na sababu.
Amen.
Uzito wa sadaka ni sababu ile unatolea.
Amen.
Yesu Kristo alitolewa kwa sababu ya dhambi zetu. Na sadaka zile tunatoa katika hii madhabahu ni sadaka za kukabiliana na wale walikabiliana na nyota zetu.
Amen.
Kwa hivyo nataka kila mtu ananisikiza, uwe uko wapi, make sure umeguza hii madhabahu na sadaka yako ya kusema ya kwamba huo ujumbe na mafuta yaliyo katika madhabahu ni ishara ya kwamba nyota yangu inaenda kuachiliwa.
Amen. Amen.
Namba ya simu ni 0723 365 099, 0723 365 099. Tuma sadaka ukiambia Mungu, hiyo ninatoa. Huenda sina vitu nyingi, lakini vile ninatoa ninaamini Mungu wa hii madhabahu atanikomboa katika jina la Yesu.
Amen.
Basi wale wengine shika hiyo redio yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea msikilizaji wangu, ninaombea mtazamaji wangu, yeyote alikamatiwa nyota. Ninaona watu wengi Mungu wanateseka, watu ambao hawana kazi, watu ambao wameolewa ndoa hii wanatoka wanaenda zingine wanatoka, watu ambao wamezunguka mahospitali na kuhangaika na kusumbuka. Mungu wa majeshi, na ni kwa sababu waliibiwa nyota. Lakini kwa upako na neema ambayo umeachilia siku ya leo, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba nyota za watu wako dunia mzima na kila mahali wananipata zinaenda kuachiliwa.
Amen. Amen.
Ninatamka kwa hii neema, nyota za kazi zinafunguliwa, nyota za ndoa zinafunguliwa,
Amen.
Amen.
Nyota za huduma zinafunguliwa.
Amen.
Nyota za ufanisi zinafunguliwa.
Amen.
Nyota za masomo, ninaona watoto wa shule.
Amen.
Ninatangaza nyota za masomo zinafunguliwa kupitia mafuta hii katika hii madhabahu na upako wa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Ninakabiliana na kila roho ya urogi.
Aha.
Ninakabiliana na kila roho ya majini.
Aha.
Ninakabiliana na kila roho ya mazingaombwe.
Aha.
Ninavunja vunja mikatale na mikataba ya shetani.
Aha.
Na ninafungua mamilioni ya watu.
Amen.
Mahali popote ulipo, pokea nyota yako.
Amen.
Pokea ufanisi.
I receive.
Pokea uponyaji.
I receive.
Pokea kusonga mbele.
I receive.
Pokea neema.
I receive.
In Jesus name.
Amen.
Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana ikutoshe. Kumbuka kesho tunakuja kwako tena saa 7, saa 6:30. Na Mungu akubariki sana. Kutoka Kings Love Ministry tunakuanga kusema ya kwamba upon Mount Zion there shall be deliverance, holiness and restoration. God bless you so much. God bless Radio Mangelete. God bless media crew.
Amen.
God bless also Kings Love Media crew in the name of Jesus. I appreciate our listeners all over the world.
Hallelujah.
In Jesus' name.
You are watching Kings Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience a mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces. These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil. The chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.